Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Kristo. Tunamshukuru Bwana kwa nafasi nyingine tena ya neno. Kina mama wenzangu, mabinti, haleluya, watoto wetu wa kiroho, karibuni, karibuni tusome neno, tujifunze maneno ya Mungu leo. Hebu tuombe. Mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi nyingine umetujalia ya kuweza kumega mkate wa uzima. Tunaomba roho zetu, mioyo yetu, fahamu zetu zikapokee neno ambalo umetutayarishia siku ya leo. Na mwisho wa siku Bwana, tukaweze kutii sauti yako, kutii neno lako, ili ukatusaidie katika safari hii ya kustahili kuingia mbinguni. Nanyenyekea napoleta neno hili, nikiomba utumie viungo hivi visivyostahili vya mwili, hali vya damu na nyama, kuweza kutoa neno hili. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Neno la leo linasema hivi: mama, ndugu zangu, tuhakikishe tunafundisha watoto kwamba Bwana Yesu sio ATM. Bwana Yesu sio ATM wala supermarket. Nisikia mtumishi wa Mungu anafundisha hilo neno, alitoa hiyo sentensi, kaambiwa waambie kina mama. Maana yake nini? Nikapeleka kwenye kitabu cha Mathayo 15:8 na 9. Inasema, watu hawa huniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watoto wetu waelewe kwamba Bwana Yesu ni mwema, Bwana Yesu ni mwaminifu, ni mwenye rehema, lakini zaidi kuliko yote Bwana Yesu ni Mwokozi. Zaidi kuliko yote waelewe wokovu maana yake nini na kwa nini inabidi wapokee wokovu. Yaani priority, umuhimu, kipaumbele kiwe ni wao kupokea wokovu na kutunza wokovu. Wajue kuna umuhimu wa kutunza utakatifu. Nitarudia na kusema, na naomba malaika anayeandika arekodi. Tusidanganye watoto kwamba wakifa wanaenda mbinguni. Mtoto ambaye ukiongea hivi anakuelewa, usijidanganye. Utaikosa mbingu hata wewe mwenyewe ukimdanganya mtoto hicho kitu. Mwambie kuna mbinguni, kuna jehanamu. Ni afadhali mtoto umtishe, kwa sababu kwenye haya ma TV wanayoangalia, mbona kuna ya kutisha kuliko zaidi ya hayo wanayoyaona kila mahali huko nje, kumetaka kumezagaa mapepo ya kila aina. Mwambie mtoto ukweli. Tumeambiwa tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Haleluya. Nimetafuta andiko ili nisikosee, nisimkosee Mungu. Iko Mathayo 6 mstari wa 33. Inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Fundishe mtoto hayo maandiko. Karirisha mtoto maandiko. Na unapokaririsha mtoto maandiko, uwe kama vile Roho wa Mungu alinionya kitambo, akasema usiwe mwalimu wa kina mama mnafiki. Kila unachowafundisha kina mama lazima wewe uwe unakitimiza. Katika ratiba ya kusoma Biblia, kwenye kundi la kusoma Biblia, asema asiwepo mwanafunzi yuko mbele yako, yani amekupita. Hakikisha unakimbizana na wapo wana neema na yani nawapenda kwa upendo wa Kristo. Ako mbio, anaongoza wengi kwenye kundi, alafu anatuletea watu. Anajifahamu ni nani namuongelea. Bwana Yesu akubariki sana mtu wa Mungu. Tunakuombea sana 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 kila siku. Awabariki. Mpo ambao mnaleta watu, mnaleta, mkikaa kidogo mnaleta. Ina maana mnashuhudia. Yaani hapo tunaelewa kabisa huyu atakuwa anashuhudia. Tuendelee kwenye somo. Fundisha mtoto. Epuka kumweka mtoto focus. Hii ni mwezi wa 12 saizi, hili somo nalitoa. Elewa maana ya Krismasi. Utaulizwa na Mungu, utadaiwa. Hujui Mungu ataniita mimi lini mbele ya kiti cha hukumu, wala atakuita wewe lini, wala atamuita mtoto lini. Fundisha mtoto ukweli. Krismasi maana yake nini? Krismasi sio hii unayoiona huku kwenye ma TV na maduka yetu yamezagaa mavitu.
Jifunze maana ya Christmas afu mfundishe mtoto, utadaiwa nafsi yake. Mimi nakamatia hapo tu. Kina mama wenzangu na wanachofundisha watoto. Fundishe mambo sahihi. Mtoto wako anaelewa kwamba Yesu ni mwema, tutakapomuomba atatupatia, lakini tuombe sawa sawa na neno lake. Sio kila kitu tu ana. Ndio maana Bwana aliniambia mimi ninatoa ninapoona kwa wakati wake na kinachofaa. Alishatuambia tuombe sawa sawa na neno lake, priority zake. Sio mbaya kumuomba Mungu, muombe chochote kile, mfundishe mtoto kumuomba Mungu chochote, lakini hakikisha anajua wokovu, anajua anapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu, ajue kwamba asiyejazwa na Roho Mtakatifu sio wake. Neno la Mungu limeshasema. Unahitaji mafundisho ya Roho Mtakatifu, njoo tutakupatia. Utakaa na mwanao utamfundisha. Kama unavyoongea hivi anakusikia kwamba nenda kanichukulia ile mwiko, nataka kugeuza hapa nani mchuzi. Huyo mtoto anaelewa kusoma neno. Mwanze mapema. Nilishasema kwenye somo la jana, wazungu wanaanza kusomesha watoto vitabu, wamekaa watoto wanatambaa. Mtoto hata hajaanza kutambaa, anakaa naye, anampakata, anamsomea kitabu. Sasa tuwafundishe watoto neno la Mungu mapema. Mtoto afundishwe Bwana Yesu sio supermarket unaingia unajichagulia tu unachotaka. Sio kwamba ni ATM ukiweka maombi aina fulani, mfungo wa kiasi fulani atanipa. Ndio, twende tumuombe, ni baba yetu. Baba yetu ni mwema, atatupa kila desire of your heart. Kuna vitu tuliombaga sisi Mungu alitupatia, hata sisi, hata tulishangaa alivyotupatia, lakini rohoni alituona huyu. Ndio maana hatuachi kuja kufundisha. Akiona nia yako ni njema, sio ya ubinafsi. Akiona nia yako sio ya kiburi kwamba utajisifu tu kwa watu. Akiona unamheshimu, yani muda wako, akipima muda wako, unampa muda wa kutosha, unamheshimu. Unasoma neno, unaomba, unatafakari neno ndani yako, unazungumza na Roho Mtakatifu. Akiona kwamba una pressure ya kusema mimi sijajazwa Roho Mtakatifu, mbona sijanena na lugha? Yaani si amesema tumuombe. Ukigeuka ukirudi, lakini Bwana, kuna nini ambacho kinazuia usinijaze Roho Mtakatifu? Kwa nini? Mbona wengine wanena kwa lugha? Na nimeambiwa tena iwe Roho wa Mungu wa kweli. Wewe unamwambia Bwana hivyo, na unamfundisha na mtoto wako asirelax. Watoto wetu tuwapeleke wasome shule nzuri, watoto wetu waishi maisha mazuri, wale chakula tunachoweza kuwalisha kizuri, lakini muhimu wasikose neno la Mungu la kweli. Somo hili la leo linasema mtoto hakikisha asielewe kwamba eti Bwana Yesu ni ATM. Akienda akiweka tu hivi lazima. Unajua ATM ukiweka namba ya siri iliyo sahihi itakutolea hela tu kila wakati. Yesu sio hivyo. Bwana Yesu sio hivyo. Ajue inabidi aombe, asubiri. Aombe sawasawa na neno. Utaombaje sawasawa na neno kama hujalijua neno? Awe na uhusiano na Mungu. Sio anaenda tu akitaka kitu. Bwana nataka hiki, nataka. Ajue kuomba sawasawa. Anakusikia unaombaje? Unaanza na kutubu, unashukuru. Kila siku tu unaleta mahitaji, au kuna siku unamsifu Mungu. Unaombeaje adui zako? Unawaombea hata adui zako? Ajue jinsi ya kuenenda sawasawa. Mfano kutoka kwako, mama mwenzangu, dada mwenzangu, kama una mdogo wako, kama una mtoto wako, haleluya, una mtoto unamlea, hakikisha Bwana Yesu atukute tuko tuna. Hiyo ndio jinsi ya kuweka nguo zetu safi. Yaani unafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Unasafisha mavazi yako. Unahakikisha kwenye taa yako kuna mafuta ya kutosha. Yaani atukute tupo tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana na kumpendeza. Tunang'ang'ania mbingu. Tutachekwa, tutaonekana tumechanganyikiwa, tumezidi, sijui nini. Usijali watu, hii safari tumeambiwa ni njia nyembamba. Wewe songa mbele. Songa mbele. Tufanye kazi kwa bidii. Kama uko unasoma, soma kwa bidii, ila kuwa na nidhamu ya kupita kiasi. Katika masaa yako 24, hakikisha masaa 2 na dakika 40 umempa Bwana Yesu. Umeshuhudia, umesoma neno. Unahitaji ratiba ya kusoma Biblia, karibu linki hapo chini, tutakupatia ratiba uanze wiki ya kwanza. Tutakuwa tunakuombea. Wengine wanakuwa inawachukua muda kidogo, lakini angalau unasoma basi kila siku. Pambana. Achana na Mambo mengi ya vurugu iko nje, ma TV, kwenye machati, kwenye magrupu, kuna maneno mengi, chuja. Kuna magrupu mengine unaingia tu una clear. Unaingia una clear. Kama sisi tunaotoa masomo, unataka uwe na grupu la kushare. Tunaingia tuna clear, sio wote tunasikiliza kila kitu. Mengine yana mambo mengi, mengi ambayo lili ukiangalia kule unaangalia muda wangu inabidi niutumie vizuri. Mengine yanafundisha vitu vizuri. Ni hivyo. Ukiwa mtandaoni kuwa na nidhamu. Fundisha mtoto Bwana Yesu. Hasa hii wakati huu wa Disemba. Hakikisha umemfundisha mtoto wako maana ya Krismasi. Fanya maamuzi magumu. Acha kufuata kanuni, kawaida, tradition, mambo ambayo hata watu wasioamini wanayafuata na wewe unayafuata. Hujui lini utaitwa mbele ya kiti cha hukumu. Fanya mambo sahihi, fanya maamuzi magumu, umpendeze Bwana Yesu ili na yeye akutendee. Barikiwe sana.